Fika mwa hii eneo Kinyambaore, sababu masiku zilipita mulisikia kama baliua watu huko Kinyambaore, watu balichinjiwa nao wanamgambo wa ADF, na tunaendelea kusema kama ile ambayo tunaomba kwa serikali yetu ni kuleta amani ndani ya territoire yetu ya Beni, sababu hatutaitika population iendelee kufariki kila siku, na tunaendelea kusema kama amani karudia ndani ya territoire yetu ya Beni, wakulima wopeke wataweza kuendelesha eneo yetu ya territoire ya Beni, sababu wakati insecurity inakuwa ndani ya mashamba, namna gani wakulima watingia ndani ya mashamba? Kakao inaribikia ndani ya shamba na ingine makakao bananja ziiba ndani ya mashamba. Watu ambao walikuwa washakomalisha mandizi yabo vitu fulani fulani, leo hii abajue kama watingia kushamba namna gani kuenda kukamata mandizi, na wenye wiko niingia ndani ya mashamba au wanasema biko nafika wanakuta makakao na mandizi vitu gani na haviko tena. Donc yenye tunaomba ni kuona gizi ya ku mon hao wote ni wakulima wiko naenda wanatoka, wengine wanaenda Kinyambaore, waenda kumashamba. Hii yote unaona ni mashamba za makakao, tout ça sont des cacao. Mais ukaingia ndani c'est difficile watu wakuye na kuweza kufanya uchumi yao. Donc nous interpellons ikwe ba député betu, tunawambia effectivement baendelee kupousser ma plaidoyer zabo pour que amani rudie. Profita aussi mwi mambo ya maconcertation, consultation ya président de la République. Che tunawaza kama ilikuwa wakati yenye ba acteurs politiques bote bangaliweza kukutana, ikuwe FCC, ikuwe sijue CACH, ikuwe Lamuka, watu gani wote wangalikutana, sababu ni kupitia ile kukutana kwabo na kuongea njo tutajua kweli kweli kama shida ya mterritoire yetu ya Beni ni nini. Mais wakati inakuwa maintenant fujo katikati ya watu ya ngambo ingine na ngambo ingine, hatutaona kama ile maconsultation tuletea kitu. Donc ni wakati maintenant yetaomba mwa hii eneo, wakati banasema watu baikale, watu yote effectivement bakutane, ili tujue kweli kweli kama shida inatokea wapi mterritoire yetu ya Beni, sababu ukulima njo inatukulisha kwetu mterritoire ya Beni. Wakati ukulima haiko kwetu mterritoire ya Beni, wenda angalia déjà na muvile ya Beni naye munakuwa njala. Wakimbizi ba mingi balitokea kotea Kinyambaore, wengine balitokea kotea nani ya Kisima. Ba mingi wanakimbia mabulongo huko. Oro Bulongo njo inakuwa yenye inaendelea kukulisha wakimbizi. Maintenant population ya Bulongo inashindwa kuingia ndani ya pori. Alors, she tunaomba amani na amani tu njo yenye tunaomba, sababu amani kakuwa vingine vyote vitaweza kujipeleka kupitia ukulima wetu. Asante sana.